Hichi ni kikosi cha Young Africans kinachotoa hapa kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere International Airport kuelekea Sudan, Khartoum, kwenda kuumana na Al Hilal iliyopo chini ya mwalimu Florent Ibenge. Kikosi cha Young Africans kitakosa nyota wao wawili tu ambao ni Salum Abubakar Sure Boy, lakini pia Dennis Nkane the Wonder Kid naye atakosekana hapa kwa majeruhi ambao Dennis Nkane anasumbuliwa, lakini pia Salum Abubakar Sure Boy akiwa anasumbuliwa na ugonjwa wa malaria uliomkuta punde tu mara baada ya kukamilisha harakati zote za safari kuelekea nchini Sudan. Naitwa Alwatan Abdulaziz na hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo hapa. Helmi Vildich, kocha huyu wa viungo wa Young Africans, akitua hapa, lakini akifuatiwa na Milton Yonov, mwalimu wa magolikipa wa Yanga. Wamekula jezi zao zile ambazo za kuadhimisha Nyerere Day. Yasin, lakini pia Djigui Diarra screen protector. Protector ilipasuka bwana, pasuka mara moja, lakini saves nyingi sana ambazo zinampa ushujaa. Heritier Beneza Makambo naye huyo hapa akitua, lakini si huyo tu, hata Daktari Khalid Aucho, fundi wa mpira, dokta wa soka, akifuatiwa na Bigirimana Gael Bigirimana, Tuisila Kisinda, TK Master naye akishuka hapa, lakini si huyo tu, anashuka pia Juma Shabani Soda Bemba, miongoni mwa nyota ambao alifanya vizuri kabisa katika mchezo wao dhidi ya Al Hilal, akimkaba sana Makabi Lilepo na Jesus Ducapel Moloko. Azizi Ki Stefani naye akishuka hapa, hali inaonekana ni nzuri. Kocha msaidizi Cedric Kaze naye akitua hapa kwa katika kikosi hiki. Cedric Kaze amekuwa ni mhimili mzuri kabisa na msaidizi mzuri wa mwalimu Nasreddin Profesa El Nabi, Fiston Kalala Mayele, Predator mwenyewe huyu mzee wa kutetema naye akitua hapa kwa ajili ya safari hii. Zawadi Mauya, gifted player. Hizi ni tracksuit mpya za Yanga eh? Ehe. Johora golikipa nambari 3 yupo, lakini Dickson Ambundo, kumbuka simulizi nzuri za kule Arusha, Shemri Amri Abed, Bakari Nondo Mwamnyeto, El Capitano, Bryson Raphael na Joilo Malisa Mutambala, Farid Musa Malik yupo hapa, lakini Yusuf Athumani, mambo ni mazuri kabisa na Dickson Job. Dickson Job na Abutalibu Msheri, Feisal Salum, Feitoto Abdallah na Kibwana Shomari. Kocha wa Young Africans Nasreddine Mohamed Nabi naye akiwepo hapa ngoni mwa Nabi. Nabi amewahi kufundisha Al Hilal ya Sudan, bila shaka ana matumaini makubwa ya kufanya vizuri kukuwa anakifahamu vizuri kikosi cha Al Hilal ya Sudan. Kipi kinakwenda kufanywa na Nasreddine Mohamed Nabi huko Sudan? Tunaweza tukapata chochote kitu cha kuzungumza naye hapa, tukipata na
But what do you want? Inshallah, inshallah, the morale for all the player is the best. Inshallah, we play one half and second half in Sudan. We go, inshallah, for giving 200%, 200% for Yanga, for fans, for everything. All the players is focus in this game. Don't have anything from fans in Sudan. No, we have too much player have experience, like players from Congo play final with the club, and Tanzania players. We have players have experience. Inshallah, we go in Sudan with big morale. With big morale. If Al Hilal score in Dar es Salaam, I think Yanga have a possibility for scoring, inshallah, in In Sudan. Al Hilal is a good team. Young Africans is a good team, and all the chance, all this open for second game, inshallah.
Coach, you've been a coach of Al Hilal. You have been a coach there. What did you tell players? Because you know Al Hilal, you have been a coach, you worked with them. What did you tell your players?
Yes, we tell him no worry for the fans. It's very difficult to play in Khartoum. No, no, no. We live before two season, one season with Al Hilal, and we qualified Al Hilal in group stage. We remember, and small time with Al Marikh. I think is the people of Sudan is good people. Is not aggressive people. It's normal to play in a beautiful stadium like Stadium Al Hilal. We respect Al Hilal, it's a good team, but my team, my players is a good team. Don't have a chance for scoring in Dar es Salaam. I think my Yanga play good 16, 65 minutes. After don't have a chance for scoring and don't have repense of moment in no second half. I think second half we have one goal and three opportunity. I think in 65 minute have a very good bench for Al Hilal. This is a striker from national team of Al Hilal not starting the game. After enter is normal. He's give plus. Like me, if we push Fiston Mayele and Ki and Feisal in bench after 70 minutes, his enter is normal, give a plus. This is a difference. It's not big difference.
Coach, anything to tell the fans?
Fans, first thank you for him for a big support for me. We regret we don't offer them a big victory, but I promise we give me and my player the maximum for inshallah we come back with qualification.
Thank you and I wish all the best.
Sorry for my English.
Okay. Tell me, tell me.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe.
Wewe, wewe.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.
Wow.